Baby uko wapi? Mbona sikuoni?
Mi nipo zangu huku chumbani.
Njoo basi huku sebuleni mke wangu tukae wote, kwani unaenda kujitenga huko mwenyewe?
Sawa, nakuja mai.
Wallahi baby, I'm sorry. Unajua mimi sikutegemea kabisa kama bi mkubwa ange react vile. Sema uzee nao unachangia. Wewe msamee bure tu baby wangu.
Yaani po mama yako kanizalilisha sana, sina hata hamu. Yaani mimi ninavyokuelewa mme wangu, nafika pale mama yako anaanza kuniita mi bibi kweli?
Baby, I'm sorry. Wewe mpatie time kidogo tu, lazima atakukubali. Hata usijali mai.
Da, yaani mimi nimeumia sana. Bora hata wewe hapa unanipoza, lakini huyo mama yako ndo kabisa kanikausha kizazi kwa maneno yake yale ya shombo. But fine, kwa kuwa sie tunapendana hakuna shida.
Nashukuru baby kwa kunielewa. Yule pale bi mkubwa tumpe muda tu, lazima atakuja kukuelewa.
Okay sawa, mi nishakuelewa. Lakini mai, twende zetu basi sasa hivi.
Twende wapi tena? Au unataka kwenda huko huko ukatukanwe tena na huyo mama?
Sio huko bwana baby, twende zetu chumbani.
Chumbani mchana huu tukafanya nini tena huko?
Twende bwana baby, acha kuniuliza hayo maswali ya kitoto. Kwani chumbani watu wao wanaenda kufanya nini?
Du, utaniua walai. Yaani usiku nimekupa zaidi ya mara 10, ina maana wewe hutoshekagi tu.
Yaani mamako kanikwaza na wewe tena naona kama unataka kunikwaza. Lakini mambo gani haya baby? Twende bwana, acha ubishi.
We mwanamke, unataka nikufie kifuani? Yaani mara 10 lakini bado tu.
Okay sawa, mi nimekuelewa. Usinipe tena. Yaani sitaki kabisa, hata usinipe milele.
Unakasirika nini sasa? Basi twende nikakupe.
Hayo ndo maneno baby, twende zetu basi.
Yaani ili lishangazi litaniua mwaka huu, miserereko hii itatumaliza vijana.
Mbona unachelewa huko? Ina maana unafanya nini tena?